Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo ina trend katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga kwa sasa ifahamike wanakiimarisha kikosi chao kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba scouting ya Yanga imeanza kuwasiliana na baadhi ya wachezaji ambao kocha anaofahamika kwa jina Mohamed Nasruddin El Nabi aliyoweza kuwapendekeza wasajili wakiwepo wa kimataifa na ndani ya Tanzania. Tukienda kuanzia kabisa, ifahamike Yanga Sports Club wameweza kutenga zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya usajili katika msimu wa mwaka unaofuatia 2022 2023 ili waweze kufanya vizuri katika ligi kuu bila kusahau kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao wapo katika rada za klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza ni raia wa Kitanzania. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Simon Epigodi Msuva. Ifahamike kwa sasa Simon Epigodi Msuva yupo katika nchi ya Tanzania na yupo katika akademi ya Kambiaso akiwa na umri wa miaka 28. Tuna mchezaji huyu mwenye uwezo wa kucheza kama mshambuliaji, winga mshambuliaji. Basi ifahamike Yanga wameanza kufanya mazungumzo naye ili aweze kurudi nyumbani kuja kuitumikia tena klabu ya Yanga ambayo iliweza kumtambulisha kimataifa. Simon Epigodi Msuva, sababu ambazo zinamfanya kuwa nyumbani mpaka sasa hivi na sio katika klabu yake ya Wydad Athletic Club iliyopo nchini Morocco. Hii ni kutokana na kuto kuendana ama kuto kuwa na maelewano sawa na waajiri wake hao wa Wydad Casablanca. Kwa hiyo Yanga wameweza kuvutiwa naye na tayari wameanza kufanya naye mazungumzo mchezaji Simon Epigodi Msuva, na kuamini kwamba watamlipa mshahara mzuri ili aweze kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ukiachana na Simon Epigodi Msuva, kabla hajaendelea mbali, kama unakubaliana nasi usiache kulike video hii. Mchezaji mwingine ambaye yupo katika rada za klabu ya soka Yanga ni mshambuliaji wa kimataifa anayefahamika kwa jina la Gabadinho Mhango. Huyu ni raia wa Malawi na tunaona katika timu ya taifa ya Malawi anapata nafasi ya kucheza sana na wakina Peter Banda. Ifahamike kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya Orlando Pirates iliyopo nchini Afrika ya Kusini akiwa na umri wa miaka 29. Gabadinho ameweza kuwasiliana na uongozi wa klabu ya soka Yanga kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni na Yanga ameweza kuvutiwa na striker huyu Force kutokea katika nchi ya Malawi. Kwa hiyo kila kitu kikienda sawa, basi ifahamike mchezaji huyu ambaye aliweza kucheza soka la kulipwa mwaka 2012 katika klabu ya Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi, basi Gabadinho Mhango ataweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tukiachana na Gabadinho Mhango, mchezaji mwingine ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Stefano Azizi Ki. Stefano Aziz Ki ameweza kuwa gumzo sana katika nchi ya Tanzania. Hii ni kutokana na performance ambayo aliweza kuionyesha katika michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mpaka sasa tunavyoongea ni mfungaji bora akiwa anakamata nafasi ya 6 katika orodha ya pachika mabao katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ana uwezo mkubwa sana kucheza right winger, yani winga kulia, ana uwezo wa kucheza winga wa kushoto na anaweza kucheza kama attacking midfield, yani namba 10, namba 8 zote anaweza huyu mchezaji Aziz Ki. Ifahamike Yanga tayari wameshaanza kuwasiliana na wakala wa mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 26, raia wa Burkina Faso ambaye anacheza soka la kulipwa katika nchi ya Ivory Coast katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Kwa upande mwingine mchezaji huyu Yanga wanaamini kwamba atakuja kuwa msaada mkubwa sana katika kikosi cha Yanga msimu ujao. Huyo ndio Stefano Aziz Ki ambaye ameweza kuingia katika rada za klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tukienda kumalizia, mchezaji wa nne wa mwisho ni Victorien Adebayo ambaye mchezaji huyu anacheza katika klabu ya soka ya USN Gendarmerie ya nchini Niger, na tumeona mchezaji ambaye ni kinara wa pachika mabao katika kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na mabao 6 katika michezo mitano ambayo ameweza kucheza ya hatua ya makundi. Mchezaji huyu Victorien Adebayo ni mwiba sana, ana kasi sana, ana skills, yani naongea kwamba ni mchezaji fundi sana anapokuwa uwanjani. Licha ya mchezaji huyu kukiri kwamba anaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, basi Yanga wameweza kuvutiwa na uwezo wa Victorien Adebayor na tayari Yanga wamewasiliana na klabu ya HB Koge iliyopo Denmark, ambapo klabu hii ndiyo iliyomnunua na kumtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya USGN. Lakini Yanga wao wameenda moja kwa moja na kujaribu kufuatilia jinsi ya kuweza kumsajili Victorien Adebayor, na uongozi umeweza kusema kwamba uongozi wa HB Koge umeweza kuthibitisha kwamba Yanga wameweza kuwasiliana nao na kusema kwamba iwapo Yanga watafikia dau ambao wanalitaka basi hawana budi kumuuza mchezaji Victorien Adebayor. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wanne, tukianzia Simon Ebigodi Msuva, mchezaji Gabadinho Mhango, Stephane Aziz Ki pamoja na Victorien Adebayor wanaotajwa kuja kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club dirisha kubwa. Kama ni mdau wa Yanga, kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment ka comment hapo, tuambie kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye unatamani au wa kwanza kutambulishwa katika dirisha kubwa. Nenda eneo la comment ka comment, kama huja subscribe, subscribe. Bye bye.